Well, natumai mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu basi kwa mara nyingine na wakati mwingine ndani ya YouTube channel yetu, na ukae mkao mzuri wa kusikiliza. Kama bando lako halikutoshi, basi hakikisha unaongeza bando ili kujua ni kitu gani ambacho nimekusogezea muda na wakati huu hapa. Of course ni mambo mengi sana ambayo yametokea na ni mengi sana yanayozungumzwa, lakini mimi right now nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz. Najua utajiuliza kwamba amefanya nini? Mbona kila siku Diamond Platnumz? Kuna jambo kubwa sana na la ajabu na la kushangaza limetokea kwenye Instagram page yake Diamond Platnumz. Sasa kama ukitaka kujua ni kitu gani hiko, basi kaa na mimi mwanzo mwisho, nenda sambamba kabisa na mimi. Hakikisha unatulia tulia kabisa kabisa ili uweze kusikia ni kitu gani ambacho nimekuandalia na ni jambo gani hilo ambalo limezungumzwa zaidi kwenye Instagram page ya Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, nenda chini ya hii video utakutana na neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia ibofye. Endelea kutufuatilia, endelea kutusupport kwa kulike, kushare, kucomment na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, kama unavyojua sasa hivi Diamond Platnumz ukifuatilia kwenye Instagram page yake, miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya mara kwa mara ni kupromote wimbo huu wa Amaboko ambao ameshirikishwa na Rayvanny. Of course, official video yake bado haijatoka, lakini audio yake imetolewa siku kama zilizopita, siku kama 6 au 5, wiki bado haijafika. Of course, kwa mahesabu yangu wiki bado haijafika, na ni wimbo ambao unafanya vizuri kabisa. Audio yake sasa hivi iko na kama 800,000 hivi na something na nilia K, yani viewers wako 800,000, na kwa hiyo hope inaweza ikafika wiki na ikawa imepata milioni 1, kwa sababu trending ni za kutosha. Kama ijawa namba 1 basi namba 3 basi namba 2, ni hivyo yani inacheza kwenye trending. So ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, yani Rayvanny amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye hiyo Maboko. Kwa hiyo ukienda huko kwenye Instagram page yake, mara nyingi sana amekuwa akiposti nanilia challenge, yani dance challenge za hii ya Maboko, na hii imekuwa ni kama desturi fulani hivi, yani ni kama desturi kwa ya WCB sasa hivi kwamba wakitoa wimbo basi wanakuwa wanatupa uwanja sisi madansa au wale madansa kutoa vile, msije ukajiuliza Mary tangu lini ukawa dansa. Anyway, wanatoa uwanja ama wanatoa nafasi kwa wale madansa kuonyesha vipaji vyao na hasa wale mashabiki zao WCB. Kwa hiyo unaona mara nyingi sana hata ile quarantine alikuwa anatumia muda wake wa kuposti zile video challenge ambazo anakuwa anatumiwa na yeye anakuwa anaziposti pale na kuwatagi kama ni crew watu, kama ni crew iliyocheza, ni timu, ama kama ni individual person, au kama yani namaanisha kama ni mtu binafsi anakuwa anamposti pale then anamtagi. Quarantine tumeona video zao nyingi sana, lakini na hii ya Maboko sasa hivi tunaona watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali, nchi tofauti tofauti, mataifa mbalimbali wanakuwa na rekodi then wanaituma, yani kutoka hata Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda na nchi nyingine nimeona wanatuma pale challenge zao. Sasa kuna challenge fulani hivi ambayo ameiposti Diamond Platnumz kwenye Instagram page yake ya watoto fulani hivi wa kutoka huko Uganda, wanacheza na wanafahamika kwa jina la Triple Ghetto Kids, yani ni crew fulani hivi ya kama ya nanilia ya dance ya watoto, yani ni ya watoto, Ghetto Kids au Triple Ghetto Kids. Ni watoto ambao wanacheza sana, wanacheza vizuri sana. Ukipata nafasi nenda katika YouTube channel yao au nenda hata kwenye page ya Diamond Platnumz, then utakuta amewaposti hao watoto. Sasa katika ile nanilia dance challenge ya Maboko kwa hao watoto walivyofanya Ghetto Kids, Diamond Platnumz akawaposti then akaandika caption inayosomeka "Uganda, you know my dad is from there and my two kids are from there." Right? Akaweka question mark then akaweka viemoji pale kwenye tag, akawatag au Ghetto Kids, na kwenye hashtag akaweka Maboko na tag nyingine akamtag Rayvanny. Sasa utata umeanzia hapa kwamba alivyosema Uganda, you know my dad is from there. Sasa watu wakajiuliza, Diamond, mbona umesema kwamba Uganda kwamba baba yako ndo ametokea huko? Yaani kwamba sio kwa yuko huko, ni kwamba ametokea huko. Ina maana chimbuko lake ama asili yake, ina maana baba yake Diamond yule mzee Abdullah ni wa huko, yule mzee wa nanilia yule mzee wa Diamond Platnumz kama unamfahamu vizuri yule Aga. Anyway, iko anatokea huko Uganda. Sasa watu wengi sana wamepata mshtuko kwamba inakuwaje Diamond na kule Kigoma imekuwaje? Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba ni kwa nini Diamond ameandika hivi. Kwa watoto hatushangai kwa sababu watoto wake yule Princess Tiffah na Prince Nillan, mama yao ni Muganda, kwa hiyo hata yeye vile vile kusema ni Mganda pia itakuwa si shida, na huenda hapa amemaanisha hivyo kwamba yeye tunafahamu kwamba ni mtu wa Uganda, tunafahamu ni mtu wa Kigoma, lakini huenda chimbuko lake ama asili yake kweli kabisa ikawa ya huko ikawa ya huko Uganda, sema tu hatujui, unajua. Kwa watu wengi sana wameshangazwa na hii statement ya Diamond Platnumz kwamba hata baba yake pia ni mtu wa kutoka huko Uganda. Kwa hiyo Uganda nafahamu ni nchi fulani hivi amazing, unajua. Sasa watu wamejiuliza sana kwamba sisi tangu tuanze kumfahamu Diamond amekuwa akizungumzia Kigoma kama ndio kwao, unajua. Na hata juzi kati hapa kwenye alivyokuwa anatimiza miaka yake kadhaa ya mziki, kuna issue kubwa ilifanyika kule Kigoma. Sasa imekuwaje sasa hivi kutuambia kwamba baba yake ni Mganda ama ni Muganda? Na kama tunavyojua mtu kabila ama asili lazima ufuate upande wa baba. Kwa hiyo kama baba ni Muganda, ina maana hata Diamond vile vile sio mtu wa Kigoma, sio Mua wala sio Manyema. Ina maana yeye ni nani? Ni mtu wa huko huko Uganda. Anyway, nisizungumze sana, lakini kwa upande mwingine unajua asili ya mtu inawezekana hata wewe hapo unayenisikiliza ikawa asili yako kabisa ama chimbuko lako zaidi lipo Kenya ama ni Malawi ama ni Mozambiki huko, lakini umejikuta tu ghafla bin vu huko nanilia huko TZ. Kwamba wazazi wako walikuzaa wewe TZ, lakini ukiangalia vile ukifuatilia vile kwa undani ndani zaidi unaweza ukajikuta kumbe hata ni sio mtu wa hapa kabisa. Yani sio mtu wa hapa hapa tu umekuja bahati mbaya. Unakumbuka kipindi cha zamani huko ulikuwa na mambo ya ukoloni, mara ukimbizi, wakimbizi wale, mara unajikuta upo huku. Kwa watu wengi sana ni watu wa huko, hata watu wa Bukoba mara nyingi sana ni wametokea katika nchi za jirani huko, lakini hata vile vile Wasongea wametokea katika nchi za jirani. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida tu ambayo yanaweza kutokea, lakini issue kubwa ni kwamba kama wewe ambaye haujawahi kufahamu kwamba asili ya Diamond ni Mganda ama asili ya baba yake na Diamond Platnumz ni Mganda, basi ndo usikie hivi ninavyokuambia kwamba hii kitu ni real kabisa. Na inasemekana kwamba si mara ya kwanza Diamond kuzungumzia kitu hiko. Kuna kipindi alishawahi kuzungumza kwamba baba yake ni asili yake ni ya Uganda, na hata baba yake vile vile Mzee Abdul alishawahi kusema kwamba yeye ni Mganda. Kwa hiyo huenda Diamond anaelewa vizuri, sema tu ndio hivyo, hawezi akatubadilisha kihivyo, na huenda ikawa labda ile kwamba yani wazazi wa baba yake na baba na Diamond Platnumz tuseme, yani wazazi wa baba wa Diamond Platnumz huenda ndio walikuwaga watu wa huko Uganda. Unajua huenda ndio walikuwa watu wa huko Uganda, au labda mama bibi yake, na tuseme sasa bibi yake mzaa baba wa Diamond Platnumz huenda alikuwa mjamzito, sema katika harakati nini za kutafuta maisha, wakajikuta wamekuja TZ, ndio hivyo akafikia hapo Kigoma, hatimaye akazaliwa baba wa Diamond Platnumz. Baba wa Diamond Platnumz amekuwa na yeye akawazaa watoto wake. Kwa moja kwa moja unaweza ukasema yani hao watu watakuwa ni wa Kigoma, lakini asili kabisa machimbuko lao ni wa Uganda. Kwa hiyo huenda ndio kitu ambacho kimetokea, na ni wengi sana hapa Tanzania wapo, unaona kabisa kwamba huyu mtu ni chotara, au unamuona kabisa huyu mtu kwamba ni kama ana asili fulani hivi ya kinje nje, lakini ndio hivyo sasa yuko TZ, unajiuliza kwamba amekujaje. Kwa hiyo vitu kama hivi huwa vinatokea sana, lakini Diamond leo amepata kutujuza hilo, na inasemekana kwamba si jambo geni. Wengine nimeona kwenye comment wamesema mbona alishawahi kuzungumza, mbona alishawahi kusema, mbona zimekuwa nyingi. Sasa kwa wewe ambaye haufahamu, issue kubwa ndio hiyo ambayo nimependezwa kukujuza kwa siku ya leo. Sijui kwako mtazamo wako uko vipi, ama wewe ulishawahi kugundua hilo ama ndio kwanza umekuja kufahamu sasa hivi, mimi sielewi. Lakini hii issue ya Ghetto Kids ama Triple Ghetto Kids, hii video challenge yao ya Maboko, ndio Diamond ameamua kufunguka na kusema hivi. Na maana kama Diamond Platnumz ni Mganda, halafu ana wale watoto Tiffah na Nillan ambao mama yao Zari ni Mganda, basi hao watoto tena, maana tulikuwa tunajua kwamba hao watoto ni wa Kigoma, unajua tulikuwa tunajua kwa sababu kabila linafuata kwa baba, ina maana Tiffah na Nillan wao tulikuwa tunajua ni wa TZ, na kama ni wa TZ basi asili yao ni Kigoma, yani ni kwamba ni wa Kigoma, kama ni wa Mua, kama ni wa Manyema watajijua wenyewe, ila ni watu wa nini, wa Kigoma. Sasa kama ni hii kwamba asili ya babake na wa Diamond ni Uganda, ina maana Diamond naye atakuwa ni chimbuko ama asili ya Uganda, na mama yao wale watoto ama Zari ni Muganda. Kwa unaona kabisa kwamba hao watoto watakuwa ni wa Uganda pure pure pure. Bana, inapendeza sana, lakini ni jambo zuri of course kwa Diamond, lakini kwa mashabiki wa Diamond katika kufahamu hilo, unajua unapomfuatilia mtu unatamani hata ujue zaidi undani wake zaidi uko vipi vipi, na hivyo ameamua kutuonyesha hivyo ama kutuambia hivyo. Wewe mwenyewe dadavua kichwa chako na uweze kupekecha kwamba ni kweli ama ni vipi, lakini mtu hawezi, mtu mzima kama wewe hawezi kaongea kitu cha uongo. Nakumbuka kipindi fulani vya Harmonize na yeye alivyokuaga ameenda kufanya interview Nigeria, alishawahi kusema kwamba mama yake naye ni Nigeria. Watu wakawa wanajiuliza, yule mama jamani wa kule wapi yule? Nanilia kule Mtwara, ni chimbuko lake ni la Nigeria, imekuwaje sasa kafika Mtwara? Unaona ni mambo ambayo kidogo yenye yanaleta sintofahamu, lakini ukweli ndio huo, asili ya mtu ama chimbuko la mtu ni vitu vya vizazi vya zamani kabisa, ni mpaka upate muda wa kuelezewa. Mpaka upate muda wa kuelezewa, uende wewe mwenyewe hata sio Msukuma hapo, uende wewe mwenyewe ni mtu wa huko, mtu wa juu kabisa, ni mtu wa nje, sema tu ndio hivyo yani, umejikuta koti zitu. Anyway, mimi sijui wako iko vipi, nakupa huru kudrop comment yako kwenye uwanja wa comment hapo, utatereza wewe mwenyewe na kutuambia maoni yako juu ya hii habari. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kushare na kulike pia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.